Wote wasoma risala, sogea hapa karibu. Wasoma taarifa, kumradhi, wasoma taarifa.
Ifuatayo ni taarifa fupi ya uragibishaji wa falsafa ya Mwenge wa Uhuru kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, wilaya ya Mafia, tarehe 7 mwezi wa 5 2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2024, awali ya yote tunapenda kukukaribisha wewe binafsi pamoja na msafara wako hapa katika eneo la mradi. Tunasema karibuni sana na mjisikie mko nyumbani. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2024, ni dhahiri kuwa kwa kuendelea kuzidumisha mbio za Mwenge wa Uhuru ni kumwenzi kwa vitendo hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hasa kuelekea miaka 25 ya kumbukizi ya kifo chake. Aidha, tunaungana na Watanzania wote katika kuadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwa mbio za Mwenge wa Uhuru, miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar na miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2024, Halmashauri ya wilaya ya Mafia katika kutatua kero na changamoto zinazokabili wananchi katika jamii kama hatua muhimu ya kuleta matumaini na kujenga jamii yenye kuheshimu utu wa mtu, fedha kiasi cha shilingi 5,487,000 zimechangwa na kutumika katika ununuzi wa vifaa kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, ikiwa ni katika jitihada za halmashauri kutatua kero na changamoto zinazowakabili wananchi kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru. Aidha, katika kuhakikisha kuwa taarifa sahihi kuhusu utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwemo miradi inayopitiwa na mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 zinawafikia wananchi, tumekuwa tukishirikiana na vyombo mbalimbali vya habari zikiwemo TV za mtandaoni, yani online TV kama vile Haswa TV, mitandao ya kijamii, tovuti ya halmashauri, redio na televisheni, ambapo kwenye msafara huu wa mbio za Mwenge wa Uhuru tumeambatana na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari wakiwemo kutoka shirika la habari Tanzania TBC. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2024, kwa heshima na taadhima sasa tunakuomba utembelee maonyesho ya halaiki, ikiwa ni katika kuwajenga vijana wetu katika misingi ya uzalendo, ukakamavu na kuipenda nchi yao. Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ni sisi wananchi wa wilaya ya Mafia. Mwenge wa Uhuru oye!
Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, sasa nakuomba ukae ukague shughuli za watoto ambazo wanategemea kuzifanya hapa sasa hivi, vijana wa halaiki. Kwa naomba tusogee pale pembeni, alafu baadaye tutaomba uongee neno. Haya. Kamanda TAKUKURU na kijana wa rushwa yupo. Kamanda dhidi ya rushwa.
Taarifa kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kutembelea klabu ya wapinga rushwa ya wazee kata ya Kilindoni wilaya ya Mafia tarehe 7 mwezi wa 5 2024. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024, ndugu Godfrey Eliakim Mzava, nachukua fursa hii kukukaribisha katika kata ya Kilindoni. Tunasema hongereni sana kwa utekelezaji wa jukumu hili la kitaifa na kizalendo kwa taifa letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa kitaifa ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, moja ya majukumu ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni kuwajengea uelewa wananchi kuhusu maana ya rushwa na madhara yake kwa jamii na taifa kwa ujumla. Idadi ya wanachama klabu ya wapinga rushwa ambapo wanawake ni 3 na wanaume 4 na jumla kuu ni wanachama 7. Malengo ya klabu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, malengo ya klabu ya wapinga rushwa ni kupata elimu kuhusu masuala ya rushwa na madhara yake, kutoa au kusambaza elimu hiyo kwa jamii inayotuzunguka kwa njia mbalimbali ikiwemo sanaa za maonyesho, michezo mbalimbali, michezo na shughuli mbalimbali za kijamii. Majukumu ya klabu.
Kuelimisha jamii inayotuzunguka, kuzuia rushwa kwa kukataa kupokea au kutoa rushwa, kuisaidia jamii inayotuzunguka. Faida tunazopata kutokana na elimu ya mapambano dhidi ya rushwa tunayofundishwa katika klabu zetu za kupinga rushwa ni hizi zifuatazo. Tumejifunza mbinu mbalimbali za kupambana rushwa, ikiwemo kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kwa njia ya kupiga simu ya bure 113 au kutuma ujumbe mfupi au kufika ofisi ya TAKUKURU. Tumefundishwa njia mbalimbali ambazo TAKUKURU hutumia kutoa elimu kwa wananchi wa wilaya ya Mafia, mfano mikutano na semina. Tumejifunza namna serikali inavyofanya kazi kwa uwazi na hatua za kisheria na kinidhamu zinachukuliwa dhidi ya Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mkuu wa wilaya ya Mafia TAKUKURU kwa kuanzisha mafunzo haya. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunakuomba utembelee klabu yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa kata ya Kilindoni. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Mwenge oye!
Taarifa kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa kutembelea shughuli za klabu ya kuzuia na kupambana na rushwa shule ya msingi Kigamboni wilaya ya Mafia tarehe 7 mwezi wa 5 2024. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024, ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, nachukua fursa hii kuwakaribisha katika shule ya msingi Kigamboni. Tunasema hongereni sana kwa utekelezaji wa jukumu hili la kitaifa na la kizalendo kwa taifa letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Malengo ya klabu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, malengo ya klabu ya wapinga rushwa ni kupata elimu kuhusu masuala ya rushwa na madhara yake, kutoa au kusambaza elimu hiyo kwa jamii inayotuzunguka kwa njia mbalimbali ikiwemo sanaa za maonesho, michezo na shughuli mbalimbali za kijamii. Majukumu ya klabu: kuelimisha jamii inayotuzunguka, kuzuia rushwa kwa kukataa kupokea au kutoa rushwa, kusaidia jamii inayotuzunguka. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mkuu wa wilaya wa Mafia, tuna TAKUKURU, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia na uongozi wa shule hii kwa kuanzisha mafunzo haya. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunakuomba utembelee klabu yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa shule ya msingi Kigamboni. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Mwenge oye!
Mwenge wa Uhuru oye! Sasa ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, naomba sasa uweze kukagua halaiki hii na uweze kutoa neno lolote, afu kisha tutakwenda kutembelea zile klabu mbili ya wazee pamoja na watoto ya kupinga na kupambana. Karibu sana.